Utapata
Msamaha
kwake
Yesu Mwokozi.
Mwenye dhambi sikiza,
Huna sikiza na kusihi,
utapata
msamaha
kwake
Yesu Mwokozi.
Njoo ima, njoo ima, njoo ima,
Naye atafurahi.
Njoo ima, njoo ima, njoo ima,
Naye atafurahi. Yesu anakuita sasa, naye yuko mbinguni.
Hofu
Ya kifo hapana, kwake ukiamini.
kwake Njoo ima, njoo ima, njoo ima, utapata
Amani.
Njoo ima, njoo ima, njoo ima, utapata
Amani.
Hata kuita siku zote ni ya
Sasa nafasi
Ole tena uchafu wote kukawa haipasi hata kuita siku zote ni ya sasa
nafasi
lete na uchafu wote kukawia
haipasi.
Njoo ima, wewe njoo ima, njoo ima,
Njoo
ni wokovu
wokovu halisi.
Njoo ima,
Njoo
njoo ima, njoo Pesa vyako ufanye umalaya sana, kunywa pombe sana, ili upoteze mawazo.
Utadhalilika sana, utachafuka sana, utadhalilika sana, utachafuka sana,
Fungulia mziki mkubwa, olewa na uliyemtaka, uende Ulaya ama Marekani, munakosema ni majuu.
utadhalilika sana, utachafuka sana, utadhalilika sana, utachafuka sana, utadhalilika sana, utachafuka sana,
Jenga hoteli Dubai ama South Africa,
utadhalilika sana,
uitwe mheshimiwa, upande cheo kwa sababu ya kuumiza wasio na hatia.
utachafuka sana, utadhalilika sana, utachafuka sana.
Kutubu sio kupakwa mafuta au kuuziwa maji na hawa panyarodi au kule kuombewa na kusema sema Bwana Yesu nimetubu. Kutubu kunakamilika kwa kuyafanya kwa ukamilifu mambo haya manne yafuatayo. Moja, kukusudia toka moyoni kwamba sitafanya tena ubaya huu niliowafanyia watu wengine ama niliyomfanyia mtu fulani. Mbili, kutubu ni kukiri hadharani, kuungama, kusema waziwazi aina zote za mabaya uliyoyafanya, kama kina Paulo walivyosema, mimi ambaye sikustahili kuwa mtume niliyeua mitume na watu wa Mungu. Ama kina Daudi walivyosema, acha nitukane na Shimei, acha nipinduliwe na mwanangu Absalomu, pengine Mungu aone kwa namna ninavyotubu kwa sababu ya kumua Uria ili nipate au nichukue mke wake. Na tatu ni kupractice, yani kuishi sawa na ulivyokiri, kwa sababu imeandikwa imani bila matendo imekufa. Na nne, mwisho, kuwa tayari kupata adhabu ya aina yoyote kutoka kwa watakaosikia ubaya wako ulioutenda, kama akina Daudi walivyokuwa tayari kutoka kwenye ufalme waliokuwa nao kutukanwa na akina Shimei. Na hapo alimwambia Eliabu kwamba mwacha nitukane, pengine Mungu ajue ni kwa kiasi gani nimejuta kwa kosa nilolifanya. Sio kukutubu kwa kimangumashi, unasema tu nisamehe, alafu unaanza kumlazimisha yule ambaye ulimkosea kwamba haya sasa nikaribie, anza kucheka na mimi, yameisha. Kweli yameisha, lakini kutubu kabisa kabisa ni kuwa tayari Mungu au yule uliyemkosea akuadhibu adhabu yoyote ambayo wengine watajifunza kutokosea kama ulivyokosea. Ndio maana huwa tunasema usijirahisi kukosea, lakini mmedanganywa na mapanyarodi wanasema tunakosea kibinadamu. Kukosea ni kiburi, sio ubinadamu. Mbona kwenye eneo la jeshi wakisema usipige kelele, usipige mirusi, huupigi kama kweli ni binadamu usiyejielewa. Zaidi tafuta kitabu cha Mbarikiwa kisemacho Kutubu kwa Mtu au kwa Mungu kutakakopelekea au kutakakosababisha uponyo magonjwa yako yote, na ujisikie vizuri kuliko ulivyowahi kujisikia, na uhusiano wako na Mungu au na mtu huyo uwe mzuri na mkubwa kuliko mlivyokuwa pale mwanzo.